Mwanangu kaniletea iPhone.
MZEE mwenzangu, wewe na mwanako mna mambo sasa. iPhone ndo kitu gani?
Si ndo haka kakilongalonga.
Wewe naye ujanjaruki wewe jamaa yangu. iPhone ni kitu kingine na kilongalonga ni kitu kingine.
Nakujua kwa kuona uwivu. Kwa hiyo kwa kilongalonga.
MZEE mwenzangu, nakutoa ujinga, umeletea zawadi hizi. iPhone na simu, kadai iPhone yako ndani.
Basi mwenzako humu ndani kuna wewe mbwanga wewe anaitwa Siri.
Ndo kanini?
Anazungumza Kiingereza huyo.
MZEE mwenzangu, umeletewa mtu kupiga naye story.
Heti mwanangu ameona kama mimi niko mwenyewe.
Watoto sikiza hana adabu. Kwa ameniona mimi ni boxi.
Sijajua hapo sasa.
Shenzi kabisa.
Ngoja humsikie. Hello Siri.
Hi, Oka.
Ha ha ha. Simu zangu, simu zangu. Umesikia ni make
Nimesikia kwa kizungu. Ndo mara ya kwanza kusikia mtu anaongea na anajibiwa kwa kizungu, haswa wewe.
iPhone.
Ha, ha, ha. Hebu mbongeshe tena.
I want my freedom.
I'm not sure I understand.
Huo Siri kazingua.
Ha ah, hiyo manake hivi kama nataka hiyo freedom yangu nikaifuata stand.
Sasa inakuweje anakuambia ende stand kutajina basi aliyotuma hiyo freedom? Ya anajua mabasi yetu huku kuna mabasi mengi tu, kuna Chakito, Chamwino, kuna yako mengi sana.
Chamwino ya Shengena unataka umuulize.
Siri muite nimuulize hapo, anamwambia Siri jinsi ya kwenda Marekani.
Hasa usongee Kiingereza. Hiyo ni Kiswahili. Kiingereza unasema hivi, how to go Europe without visa.
Aski sasa.
Umejua ask.
Sina nyaka nyaka michache.
How to go Europe without visa.
I'm not sure I understand.
Lazima tuende stand.
Sasa Siri mbona kila kitu stendi tu? Ana habari kwamba stendi imehamishwa?
Ya Ubungo.
Si ndio iko Mbezi sasa?
Ha.
Na kule sasa hivi ni pazuri, unaweza sema airport. Sasa anatuambia twende stendi ipi? Atueleze vizuri Siri.
Hey Siri. Hawa vijana wana kelele hawa, wananikera na hawa pikipiki hawa wamepoa sijui ya kuhongwa. Alafu ni mtoto hapa juu kwa nani huyu hapa baba huyu anayemiliki ng'ombe za kichawi.
Si mzee ule mtoto wake alinipiga juzi usiku na bapa la mgongoni la panga, nilikimbia.
Yaani yule MZEE amezaa watu na vituko.
Wewe watu wamezaa wewe.
Nashukuru hata mimi mwanangu huyu wa Marekani. Nashukuru mmemsomesha mpaka amefika kule.
Uachage uongo bwana. Wewe mtoto wako kazamia mwenyewe mpaka kaenda Marekani, MZEE mwenzangu. Sijui ni meli ya Wagiriki alimfanya na vibaya, kavamia kafanikiwa. Pumbavu wewe, ulikuwa unamtesa sana.
Dunia haina siri kumbe.
MZEE mwenzangu nadhani tulikuwa hatujui.
Sijui nani ameafikisha haya.
Unamtandika mtoto kaenda shule karudishwa ada.
Sema mimi nilikuwa baba mbaya na nilikuwa nina hela afu nilikuwa silipi.
Mpaka mtoto arudishwe nyumbani ndo najua kweli walimu wanataka ada. Na walimu hata aibu wanatandika watoto wakati baba ndo anatoa ada.
MZEE mwenzangu, naenda kwako. Kwako naenda.
Yamefikaje hayo?
Naona bora hata nimepoa siri wangu nitakuwa nazungumza naye.
Mwanao anajua roho yako ya hivi kwatu roho kwatu kwamba wewe unapenda kukaa mwenyewe MZEE.
Kwenda.
Basi naomba nimuulize cha mwisho Siri, alafu ndo niende.
Nikupe nafasi ya upendeleo ya kuagana. Haya, muulize.
Siri, how to kill my partner, MZEE mwenzangu.
I don't understand.
Ni stand tena.